Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 2025, tuko katika kijiji cha Shamba Langu wilaya ya Handeni ambako umefanyika uzinduzi wa msikiti huu takriban kilomita 280 hivi kama si 290 kufikia katika kijiji hiki. Ni hakika ilikuwa ni safari nzito, safari ambayo ikupandisha milima na mabonde, kuikata mapori mpaka kufikia katika kijiji hiki. Sheikh Abdul Qadir Jahdhami amekata mapori, lakini pia amepandisha milima na kushusha mabonde mpaka kufikia katika kijiji hiki. Na hivi sasa ni kuelekeze moja kwa moja namna ambavyo uzinduzi ulivyokuwa na shamra shamra katika kijiji hiki cha Shamba Langu. Jina langu ni Ramadhan Nabeid.
Hayya alal falah.
Sayyiduna Kareem sallallahu alayhi wasallam, Sayyiduna Kareem sallallahu alayhi wasallam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کی معراج والے، عاصیوں کی لاج والے، یا حبیبی یا رسول اللہ، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک۔ ساڈا عشق
Wageni wetu karibuni, mashehe zetu kwenye sherehe azimu, kwenye sherehe karibuni. Karibuni taasisi yake Wadudi, twawashukuru sana kwa mnayoyafanya.
Kinachoendelea pale mbele kitakuwa kitu gani. Kwa hiyo inshallah kwa muda huu tupate ikhlasi tatu na salatu nabii sallallahu alaihi wasallam 10 inshallah. Kwa hiyo inshallah muda huu nielekeze maiki hii kwa mashike zetu ama kwa mashike wangu ili waweze kutia Fatiha ili tuweze kuomba dua hii inshallah.
Mbeka ndio mwenyekiti wa bodi ya msikiti huu wa Shamba Langu. Kwa hiyo wageni wangu, karibuni sana.
Nafikiri shekhe wetu tulikuwa tunamsubiri muda mrefu sana. Niliambiwa kwamba anakuja tarehe 20 mwezi wa 8 kama sikosei, lakini kutokana na mitihani mbalimbali, siku moja shekhe wangu ambao katandika busati, bwana shekhe kidogo ana maradhi kidogo, lakini inshallah akamwambia kwamba yote hiyo ni mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ipo siku atakuja fika tu. Kwa hiyo inshallah leo Allah subhanahu wa ta'ala kampa uwezo, kashafika katika eneo hili la Shamba Langu. Kwa hiyo shekhe, inshallah karibu sana. Kwanza kabisa tunakushukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi akuzidishie umri mrefu ili
Jazakallah. Amin ya Rabb. Amin.
tuweze kupata manufaa zaidi kama haya,
Amin inshallah.
kwa sababu kwanza tulikuwa tukiishi muda mrefu na kijumba kidhalili, lakini yupo shekhe wangu akaniambia, shekhe, usichoke, utakuja ona mambo fulani hapa halafu useme ah, kiukweli ni yale yale. Na mimi nikamwambia basi na mimi kuwa subira, nitasubiri mpaka hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuonesha matokeo. Kwa hiyo matokeo tumeshafanyaje? Tumeshayapata. Kwa hiyo inshallah inabidi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi shekhe hatuna la kukulipa, ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekulipa wewe inshallah. Kwa hiyo kwa muda huu sisi hatuna la nyongeza, ila tukukaribishe shekhe wetu ili uweze kuzungumza na Waislamu inshallah. Wa ila huna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kutufikisha hapa leo.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, ni masafa ya marefu kutokea Dar es Salaam mpaka tumefika hapa. Hii yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mapenzi ya dini yetu ya Kiislamu, lakini vile vile kwa mapenzi ya ndugu zetu wa huku Handeni katika kijiji chenu kinaitwaje? Shamba Langu. Allahu Akbar, kijiji kinaitwa Shamba Langu. Allahu Akbar, sitosahau jina zuri.
Inshallah, inshallah.
Naamini kwamba wanakijiji mtakuwa mshallah mmefurahi katika kupata sadaka hii au msikiti huu ambao ni mzuri wa kisasa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Msikiti huu tumejengewa na ukhti wetu mmoja, dada yetu katika imani. Nilipopokea video kwamba mnahitajia wa msikiti, na nikamrushia dada yetu kutoka Oman, akasema bana, mimi niko tayari kujenga msikiti.
Inshallah.
Wajazallahu khairan ukhti wetu karima, na akatoa pesa na tukaujenga msikiti na mpaka umemalizika. Hii yote ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye alimpa nguvu yeye aliyetoa na aliyotupa nguvu sisi ambaye tuliomba kupitia Shamba Langu, wanakijiji wa Shamba Langu.
Tayeb. Amin inshallah.
Allah subhanahu wa ta'ala amepokea kilio chenu, na ndio maana tukaweza kupata msikiti mzuri wa kisasa kama huo. Na ni kweli kwa tuje kuzindua zamani, lakini kidogo matatizo ya kidunia yamenifanya kuchelewa kufika, lakini alhamdulillah leo tumefika hapa. Furaha yangu naamini kwamba wanakijiji wote watakuwa wamefurahi.
Sana sana sana.
Hiyo ndio jambo ambalo nimefurahi zaidi. Hiyo, na naamini kwamba inshallah haitakuwa ni mwisho wa kuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja kwa kusaidiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mengi yatakayotokea inshallah tutakuwa tuko pamoja.
Inshallah.
Matukio mengi ya Kiislamu yatakayotokea tutakuwa tuko pamoja, ikiweko Ramadhani, Ikiweko Maulid Nabawi na mambo mengine ambayo yanahusika katika Uislamu.
Inshallah. Tayeb. Naam, naam.
Dini ya Kiislamu ni dini ambayo imenyooka, haikupinda, na ndio maana Waislamu wote hata kama tutakhtalifiana kama madhahab, tunaelekea kibla moja, hakuna kibla ya mbili.
Tayeb, tayeb. Tayeb. Tayeb, tayeb.
Hii yote ni kuonyesha kwamba Uislamu ni kitu ambacho, na ukitaka kujua Uislamu raha yake, sala yote inaposaliwa duniani inasaliwa pamoja vile vile, qiraa yake ni vile vile, na wote tunaelekea kibla.
Naam, naam. Ni vile vile kabisa. Naam, naam.
Hii ndio uzuri wa Uislamu, na Uislamu wote ni ndugu.
Kabisa. Naam, naam.
Waislamu walikuwa Omani ambao ni wafadhili wa msikiti huu, na Waislamu wa Handeni ni ndugu.
Naam. Tayeb. Tayeb.
Innamal muslim ikhwa, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, na ndio maana tukawa tumefika hapa.
Khiwa. Tayeb. Naam, naam. Naam.
Udugu wetu ndio ulitufanya tukafika hapa, na tumeshukuru sana kwa mapokezi yenu makubwa ambayo hatukutegemea kama tutapata mapokezi kama yale.
Tayeb.
Bismillah, mashallah, kina mama, watoto na ndugu zetu hapa wote, Allah tuwalipeni kila la kheri.
Amin, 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 amin.
Na nimepata tukio hapa, na inshallah talishughulikia jambo hili na tutahakikisha kwamba maji yanatoka.
Tayeb, inshallah.
Tutahakikisha maji yanatoka, na kama kuna jambo jingine lolote ile ambalo mtakaloomba, basi tuko tayari kusimama na nyinyi kwa hali na mali biidhnillah.
Inshallah. Inshallah. Amin, amin.
Zaidi sana naomba muombee dua ukhti wetu huyu mama yetu ambaye alijitolea msikiti huu kujenga.
Inshallah. Tayeb.
Mwenyezi Mungu ampe nguvu na imani aweze kujenga misikiti mingi na mingi katika dini, katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Tayeb. Tayeb, inshallah.
Hii misikiti ni yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, masajidi lillah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala, masajid lillah. Tayeb, tayeb.
Lakini masajid na sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana masjidan bana Allahu qasran fil janna, yule atakayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti, inshallah uwe ni mdogo, basi Allah kwa furaha yake na ufalme wake na utukufu wake atamjengea mja huyo nyumba katika nyumba za kifahari katika pepo.
Sallallahu fi janna. Tayeb. Tayeb. Tayeb.
Itakuwa ina mfano gani? Ikiwa leo hapa sisi tumekaa katika msikiti huu, kwa uzuri wa msikiti huu, tufikirie Allah huko anapotujengea nyumba ya kifahari iko namna gani?
Tayeb. Haina mfano.
Haina mfano. Kwa hiyo tuzidi kuombeana kheri katika kila ambacho tunafanya kheri.
Amina. Inshallah.
Aliyebeba tofali, aliyebeba maji, aliyebeba mchanga, aliyesukuma dili, wote hawa wamekusanyika katika ibada moja, man bana masjidan, katika wale jenga msikiti.
Tayeb. Tayeb. Tayeb, tayeb. Naam.
Kwa hiyo fungu lake ni kubwa sana.
Kubwa, tayeb.
Kwa inshallah sisi tuko pamoja, na kwa kuwa tumekuja na zawadi kidogo, Qur'an al-Karim, masahaf, ili mpate kutumia.
Naam, naam. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah.
Ziko kiasi 40, na ikiwa mtahitajia zaidi basi hiyo ofisi zetu ziko Dar es Salaam zitaweza kuwafikisheni.
Tayeb. Tayeb. Basi inshallah, inshallah.
Na tumekuja na vikanzu kidogo, lakini nguo ziko nyingi ziko Dar es Salaam.
Tayeb. Tayeb.
Sema namna kufika huku ni mtihani.
Ni mtihani.
Ndugu zangu Waislamu ambao mnatusikiliza, ambao mnatakaipata video hizi, Uislamu unahitajia msaada mkubwa vijijini. Watu wote mnataka kujenga misikiti mijini na vijijini. Je, nani atakayejenga misikiti? Huku ndiko kunahitajia misikiti. Tukiwa tulipotoka mpaka tumefika hapa sijaona msikiti.
Tayeb.
Nimeona msikiti mmoja tu kwa huu wa pili, na huo niliona kuna unahitajia msaada wa kutengenezwa. Kwa hiyo msikiti, ndugu zangu, ni muhimu kujenga vijijini. Tuache miji tuingie mijini, tukaone Waislamu wanaupenda Uislamu, wanaufurahia Uislamu, lakini wanataka kushikwa mkono.
Kabisa.
Kwa hiyo mtakapoona ombi la misikiti vijijini, basi jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni wewe ni mmoja ambaye wa sababu ya kueneza Uislamu na kufanya waumini katika vijiji hivyo wafanye ibada zao katika sehemu ambazo nzuri zenye kupendeza kama hapa tulivyo sasa hivi. Waumini wakifanya ibada zao patakuwa na furaha. Kwa hiyo naomba mfikirie sana ndugu zangu. Kwa hii furaha yetu tumekuja na nguo kidogo, lakini tumekuja na kanzu kidogo na mashaf, lakini pia tuna zawadi zingine ambazo nimeona nitazitoa katika fungu la kina mama na kina baba.
Tayeb. Tayeb.
Inshallah mtazigawa nyewe namna kuzigawa inshallah.
Inshallah.
Nitakupeni kidogo zawadi kidogo, lakini mtazigawa nyewe wenyewe vile mtakavyoona mtaweza kugawa inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Wa hadha jazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Ni mashafu za kisasa.
Tayeb.
Nikisema kisasa hazijabadilishwa, bali zina tafsiri.
Weka mpe Sheikh. Mike.
ماشي.
Ni mashafu za kisasa
Inshallah.
Hiyo hapo.
ambazo zina tafsiri moja kwa moja kama unavyoziona, naona. Kwa hiyo inshallah Ni zawadi hii katoa ndugu yetu katika imani ambaye ni Mheshimiwa Qasim Al-Amri, ambaye yeye ni mbunge nchini Omani, katoa mashafu hizi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayeb.
Kwa hiyo hizi ni zawadi ambazo zimekuja kwa mtu mwingine ambaye anaitwa Sheikh Qasim Al-Amri, Allah mpe umri mrefu. Jazakumullahu khair. Unaona? Ziko mashafu 40 na kama zitotosha basi inshallah ziko zaidi.
Inshallah. Basi inshallah.
Kwa hiyo hii ndio ambayo katika moja ya zawadi tunasema tuanza tukawaleteni mkaikumbuka zaidi.
Basi inshallah. Jazakumullah khair.
Jazakallah ahsantum Sheikh. Barak. Tazama kutoka nchini Omani. Sisi tuko hapa, tuko Handeni katika kijiji gani inaitwa bwana? Shamba langu. Tumezindua msikiti bismillah mashallah kama mlivyoona. Waumini wote hapa wameingiwa na furaha kubwa katika uzindua msikiti. Lakini tuna watoto hawa wanataka madrasa ya Qur'ani. Watoto wengi bismillah mashallah wanataka madrasa ya Qur'ani. Lakini vile vile hapa kuna imamu anayesalisha hapa. Tunataka vile vile awe karibu na msikiti apate nyumba ya kukaa. Tunaomba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia wapenda kheri, kama tulivyojenga huu msikiti, basi naamini kwamba na huu na nyumba ya imamu tunataka kuijenga. Watoto mnasemaje? Si mnataka madrasa? Mnataka madrasa au mtaki? Kina mama si mnataka kusoma au mnasemaje? Kisikia kilio cha kina mama mmekisikia. Mashehe wao wameshafurahi washapata msikiti, lakini hawa watoto tunataka wasome, wapate dini, wapate kujua Qur'ani, wapate kujua dini ya Kiislamu inasema nini. Kwa hiyo naombeni tushirikiane kwa pamoja tufanye jambo hilo. Jazakumullahu khair.
Amin inshallah.
Asanteni sana kina mama. Nimefurahi sana, tumeonana na inshallah tutaonana tena inshallah. Mungu akipenda inshallah. Zawadi zenu anazo shekhe hapa. Inshallah mtafuteni shekhe inshallah atakupeni inshallah. Jazakumullahu khair.
Amin inshallah.
Ya Mustafana Maulaya Al-Mustafa mtume kuzaliwa.
حي على الفلاح.